Popote ulipo, hujambo, karibu kwenye taarifa za KTN leo siku hii ya Jumanne, ikiwa ni tarehe 13, ni siku ya 13 mwezi Agosti mwaka 2013. Niite Manzu.
Na kukaribisha kwa moyo mkunjufu ewe mtazamaji popote pale unapoitazamia runinga ya KTN. Mimi ni Mary Kilobi.
Naam, basi katika baadhi ya taarifa ambazo tumezipa kipaumbele tuangazie vidokezo.
Wakati walifika hapo ndani akasema kila mtu abebe mkono juu, wakabeba. Akageuka hivi nyuma, akaangalia nyuma, akaona kama tayari ashatoa nini gun.
Nduguye bwana afariki huku harusi ikisimamishwa na bwana kutakiwa kuandika arifa kwa polisi.
Ikifika wakati ya kwenda msalani huwa naenda peke yangu. Nasikia vibaya, nataka nisaidiwe.
Kijana mmoja alazimika kuishi na masaibu chungu nzima baada ya sehemu zake nyeti kunyofolewa.
Taka ambazo tunazoziona hapa ni taka ambazo zimetoka katika majumba yetu, katika biashara zetu, katika viwanda wetu.
Swala la kutapakaa kwa takataka la wakosesha usingizi wenyeji katika kaunti ya Mombasa.
Na michezoni, Kenya yatazamiwa kupata medali zaidi katika mbio za mita 3000 kuruka viunzi na maji kwa wanawake.
Mtazamaji, karibu kwa taarifa kamili. Jamaa ambaye alijeruhiwa hapo jana, ambaye ni kakake bwana harusi mtarajiwa kwenye mauaji ya bi harusi yaliyotokea katikati mwa jiji la Nairobi, ameaga dunia.
Marehemu shemeji yake walifyatuliwa risasi huku harusi iliyopangiwa kufanyiwa Jumamosi hii kitibuka.
Mwanahabari Hussein Mohamed basi aliweza kuitembelea familia ya marehemu na kuweza kutuandalia taarifa ifuatayo.
Ni katika nyumba ya familia ya Beatrice Adhiambo mjini Nairobi. Vilio, huzuni na simanzi vilitawala mandhari katika nyumba hiyo. Familia hii ilikuwa inaomboleza kifo cha mwanao Beatrice Adhiambo aliyeaga dunia kwa mtutu wa bunduki katika njia isiyoeleweka hapo jana. Walipokuwa na mumewe Newton Nyaoke katika pilikapilika za mwisho za kununua vitu vya harusi yao. Na leo jamaa na rafiki zao walikuwa hapa wakiwa wamesalia tu na kumbukumbu ya yale waliotarajia.
Ati wakati walifika hapo ndani akasema kila mtu abebe mkono juu, wakabeba. Akageuka hivi nyuma, akaangalia nyuma, akaona kama tayari ashatoa nini gun. Sasa wakabeba tu wakiwa wote. Wakati amebeba ndio wakaanza kushoot, hawakungojea.
Mamake akieleza bayana zawadi ya pekee mwanawe alitaka kwa harusi yao.
Upande yake tuliuliza yeye kile anataka tununulie, alisema tununulie yeye gas cooker ndiye alitaka.
Familia ya Newton Nyaoke ilijaliwa kuwa na watoto wanne baada ya kufunga ndoa ya kitamaduni mwaka wa 2000. Na hapa ni dhahiri shahiri kuwa matayarisho ya harusi ya kidini yalikuwa yamekamilika, kutoka kwa kadi mahsusi ya shughuli hiyo hata keki iliyotengenezwa kwa njia tofauti kama hii inayofanana na Biblia.
Tu nilikuwa nimekata ya kwanza, naona ni uso, nikasema hebu acha ni watch huyu amekufa ndio niendelee. Ndio mzee ananiambia hapana, si ni yule mama unamtengenezea keki, hakuna harusi.
Tulimpata Newton mumewe Beatrice katika kituo cha polisi akiandika taarifa na atueleza mazungumzo ya mwisho na mpenziwe.
Akulangi sana, lakini hiyo siku alikula chips sahani mbili. Sasa nilikuwa namuuliza kwa sababu ya nini, angefadhali angekula ugali. Sasa conversation ilikuwa sasa ile ya ring, anataka silver na mimi nilikuwa nataka goldish. Sasa hapo ndio bado tulikuwa tuna argue about.
Kulingana na Newton, mikakati yote ilikuwa tayari.
Ile kitu ilikuwa imebaki ni shati tu, ndio nilipitia tu kwa town. Ilikuwa tukitoka kama naweza kuja hata leo ama siku yote before Friday ninunue hiyo shati. Tulikuwa sha identify hiyo shati.
Kwa sasa maafisa wa polisi wanafanya uchunguzi kubaini nia halisi ya mauaji hayo. Baada ya kujuana kwa muda wa miaka 13, marehemu Beatrice na mpenziwe Newton walitaraji upeo wa maisha yao utakuwa katika ukumbi wa kanisa hili ambapo walitaraji tarehe 17 mwezi huu wa Agosti wataweza kufunga ndoa. Walakini baada ya tukio la hapo jana, familia ya Newton na Beatrice wamebaki na maswali si haba yasiyokuwa na suluhu. Hussein Mohamed, KTN Leo, katika eneo la Mathare Kaskazini, Nairobi.
Kwingineko, imekuwa miaka 10 hivi sasa, nimetimia miaka 11 tangu kijana mmoja kutoka kijiji cha Kakolion katika kaunti ya Trans Nzoia kunyofolewa sehemu zake za siri. Inasemekana kuwa wezi walivamia nyumba anamoishi na nyanyake na kumkata sehemu zake za siri pamoja na kumuibia nyanyake, mtazamaji, shilingi 200. Familia ya kijana huyo sasa inahitaji shilingi milioni 1.5 ili kumfanyia upasuaji nchini India. Saida Swaleh na taarifa hiyo.
Ukikutana naye kwa maumbile ni mwenye siha njema, amekamilika kama binadamu mwingine. Lakini kijana Ben, jina tulilombandika, ana upungufu uliotokana na unyama aliofanyiwa akiwa na umri wa miezi 8. Ilikuwa masaa ya jioni pale wanaume wanne walipovamia nyumba yao anakoishi na nyanyake katika kijiji cha Kipkolion, kaunti ya Trans Nzoia, akiwa katika pilka pilka za shughuli za kuandaa chajio pale alipofikwa na masaibu haya.
Watu wakagonga mlango pap, na wakaingia wakabekseni bekseni. Sasa na ni nini? Nyamaza mama. Nikanyamaza. Mmoja akavuruta mtoto. Sasa nasema ni nini? Nilikuwa na shilingi 200. Nikamwambia ndio hii 200 kweli ni nini ni nini? Wamekata mtoto wakaenda na kitu yake.
Ben ambaye ni yatima hakuelewa fika kilichotendeka na kumlazimu kufanyia upasuaji wa kujaribu kurekebisha hali hii, lakini hakufua dafu na kilichofuata ni msururu ya upasuaji kujaribu kuukarabati uume wake.
Shuleni huwa tunacheza na wenzangu kandanda tu, tunachekacheka, lakini ikifika wakati ya kwenda msalani huwa naenda peke yangu, nasikia vibaya.
Licha ya kuishi maisha ya uchochole, nyanyake amekuwa akijitahidi kwa miaka 11 iliyopita kuhakikisha kuwa mjukuu wake amepata elimu hadi darasa la 6. Kulingana naye, hapo awali Ben hakuelewa kasoro hiyo, lakini kila anapozidi kukua maswali nayo yanazidi.
Ndio ninaomba sasa asaidiwe, ndio akue kijana azae watoto yake, ili nami nione nilichunga, nimeteseka na hii mtoto kweli. Hata nilikuwa hata wenye wanakuja kuniona wanakanyaga na miguu. Tuliteseka hiyo yote, na unajua wakati hiyo ni pesa ndio apelekwe theater.
Siwezi enda kucheza na kuogelea kwa sababu nikitoa manguo niogelee huwa naona aibu.
Kulingana na daktari wake, hali hii inaweza kurekebishwa ila tu na wataalamu, na itambidi kwenda India kufanya upasuaji. Kigezo kikuu ni gharama ya shilingi milioni 1.5 kugharimia upasuaji huo, pesa wanazofaa kulipa kwa ukamilifu kabla shughuli hiyo. Kwa sasa wanategemea michango kutoka kwa Wasamaria wema kumregesha uume kijana huyu. Saida Swaleh, KTN Leo.
Ni ombi letu kwamba Wasamaria wema watajitokeza ili kijana huyo apate kusaidika. Tukielekea katika kaunti ya Mombasa, tatizo la majaa ya takataka katika kaunti hiyo limekuwepo kwa muda mrefu na imetazamiwa kuwa serikali mpya ya kaunti itaweza kutatua tatizo hili mapema, lakini kulingana na wenyeji wanaoishi karibu na majaa ya taka, matumaini yao ya kupata suluhu yanadidimia kila uchao. Hapo jana tu wakazi wa mtaa wa Mwakirunge, eneo bunge la Kisauni katika kaunti ya Mombasa, walifanya maandamano kupinga kuwepo kwa jaa kuu ambalo limekuwepo kwa zaidi ya miaka 10. Je, serikali ya kaunti ya Mombasa imejitayarishaje kutatua shida hii ambayo sasa wenyeji wanasema inaathiri afya zao na watoto?
Ni tatizo lilowalazimu wanawake wa eneo la Mwakirunge kujitokeza na kupaza sauti, sauti za masaibu yanayowakumba wao na familia zao. Tatizo la mrundiko wa taka hadi milangoni mwao, taka kutoka jaa kuu la Mwakirunge jijini Mombasa.
Uvundo, mvua inanyesha, hakuna pale pa kupita, wanachoma matairi, moshi huku na huku, hakuna mtu ambaye anaona njia.
Kwa mujibu wa wenyeji, waliahidiwa kuwa taka za jaa hili zingetumika katika miradi mingine. Hadi kufikia sasa ni miaka imepita na hakuna lolote lililotimizwa. Taka ambazo zimetapakaa mji mzima wa Mombasa na kutishia kusambaratisha hadhi ya mji huu ulio kivutio kikuu cha watalii. Mfano, maji ya taka katika maeneo ya Kibarani na Bombolulu yangalipo licha ahadi za kusafisha mji kutolewa na uongozi wa Mombasa awali.
Sana nalilia viongozi, haswa gavana wetu, hatujali jamani. Hii ni hatari. Watoto leo wanaliwa na mbwa, watoto hawasomi, magonjwa kibao.
Serikali ya kaunti ya Mombasa imejitetea kuwa haina uwezo kwa sasa kuondoa taka zote kwa siku zikiwa tani 800.
Ukiangalia capacity yetu ama uwezo wetu kulingana na vile vifaa ambavyo tunavyo, utapata kwamba tuko na uwezo wa kuokota kama taka kadri tani 500. Sasa hapo tayari ushaona kwamba kuna deficit ama kuna upungufu wa vifaa ambavyo vinaweza kuchukua zile tani 300 zingine, na kila kukipita siku moja siku mbili, basi ile yazidi tayari, maana baada ya siku mbili unapata kama kuna surplus ya tani 600.
Wakazi wa Mombasa pia wamelaumiwa kwa kutupa taka ovyo na kutokuwa na mpangilio. Agnes Penda, KTN Leo.
Mwenyekiti wa kamati ya magavana Isaac Ruto amesema kuwa serikali za kaunti zitakuwa na uhaba wa shilingi milioni 250 katika kila kaunti iwapo serikali kuu itadinda kuwapa baadhi ya majukumu ambayo waliopaniwa kupewa kikatiba. Haya yanajiri kufuatia kuchapishwa kwa baadhi ya majukumu hayo katika gazeti rasmi la serikali nchini. Mohamed Mahmud anaarifu zaidi.
Hamjambo. Yes.
Ni lalama za kupinga mamlaka ya mpito tangu majukumu ya kaunti 47 kuchapishwa katika gazeti rasmi la serikali, majukumu ambao magavana wanahisi na wanyima fursa ya kuleta mabadiliko nchini. Kufuatia mikutano ya hapo awali kati ya magavana na naibu rais William Ruto, mamlaka ya mpito ilitarajiwa kuchapisha majukumu mapya ya kaunti, lakini hii leo magavana hao walishangazwa kuona kuwa bado baadhi ya mapendekezo hayakurekebishwa.
Na ukipeleka maji kwa mtoni, hiyo barabara ndio county road. Zile zingine ukienda zile za ile imeweka mara yote ni ya KeRRA.
Vilevile swala la usimamizi wa usambazaji wa umeme lilitarajiwa kuwa chini ya serikali za kaunti, lakini serikali kuu imechapisha kuwa kaunti hazina mamlaka yoyote kusimamia usambazaji umeme.
Wamesema tusihusike kwa kusema stima iwekwe shule gani ama iwekwe kwa hospitali gani.
Na si hayo tu, kuna swali la ni nani anayestahili kusimamia fedha zinazotozwa Wakenya pale wanaponunua mafuta zinazofahamika kama Fuel Levy Fund kwa lugha ya Kimombo.
County karibu yote walikuwa wamepangia pesa za fuel levy. Kwa kaunti yangu ilikuwa 250 million we expected to spend kwa rural roads na urban roads. Hiyo ni kusema hiyo pesa sasa hakuna.
Vilevile magavana wameitaka serikali kuu kuwaruhusu kusimamia ghala za nafaka katika kaunti mbalimbali ili kuimarisha sekta ya ukulima. Mivutano hii kati ya serikali za kaunti na mamlaka ya mpito huenda ikaathiri pakubwa shughuli ya ugatuzi. Lakini je, ni mivutano inayoletwa na ushawishi wa siasa au ni njia moja tu ya serikali kujilimbikizia majukumu ambayo sio yake? Mohamed Mahmud, KTN Leo, Nairobi.
Mtazamaji, sheria inasemaje kuhusu uwezekano wa kuondolewa kwa rais wa jamhuri kabla ya kukamilisha muhula wake? Mswada unaopendekezwa kuwasilishwa bungeni na baadhi ya wabunge ili kuondoa Rais Uhuru Kenyatta na naibu wake William Ruto kutokana na kesi zinazowakabili mahakamani ICC ndio taarifa inayochambuliwa sasa na mwandishi wetu wa habari Frank Otieno.
Swala la kuondolewa kwa Rais Uhuru Kenyatta na naibu wake William Ruto lilizuka kwenye mkutano huko kaunti ya Siaya jana, pale wabunge Nicholas Gumbo wa Rarieda na James Wandayi wa Ugunja, wote wa mrengo wa CORD, waliposema kwamba wanapanga kupeleka mswada bungeni wa kuwaondoa viongozi hao kwa misingi ya mashtaka dhidi yao katika mahakama ya mataifa huko Uholanzi. Sura ya 9 ya katiba ya Kenya imeweka wazi mpangilio na sababu zinazoweza kusababisha kuondolewa kwa rais wa Jamhuri ya Kenya. Kwenye kifungu cha 145 ya katiba, mbunge yeyote anaweza kuleta mswada katika bunge la taifa wa kutaka rais aondolewe, na kwamba katika kiwango hicho mswada huo sharti uungwe mkono na thuluthi moja ya wabunge. Sababu kuu za mswada kama huo ni ikiwa rais amebainika kukiuka sheria na katiba ya nchi au sheria yoyote ile anayopaswa kuzingatia. Pili, ikiwa kunazo sababu za kuamini kwamba rais ametenda uhalifu chini ya sheria ya humu nchini au sheria za mataifa. Na tatu, ikiwa rais ameonyesha utovu wa nidhamu.
Mswada huo ikiwa utaungwa mkono na thuluthi mbili ya idadi ya wabunge katika bunge la taifa, spika wa bunge la taifa atamfahamisha spika wa bunge la Senate kwa njia ya maandishi ndani ya siku mbili. Wakati huo rais ataendelea na majukumu yake kama rais akisubiri matokeo ya mchakato huo. Ndani ya siku 7 baada ya spika wa Senate kupokea arifa hiyo kutoka bunge la taifa, spika wa Senate sasa ataitisha kikao cha maseneta kujadili tuhuma zilizowasilishwa dhidi ya rais. Wakati wa vikao vya Senate, rais atapewa fursa ya kufika mbele ya kamati maalum ya Senate na kuwakilishwa vilivyo kwa mujibu wa sheria. Ikiwa ripoti ya kamati hiyo itapata dosari kwenye tuhuma hizo dhidi ya rais, basi mambo yanaishia hapo na mswada wa kuondolewa kwa rais kukomea hapo. Lakini endapo ripoti itadhihirisha kwamba tuhuma hizo dhidi ya rais zina msingi na kunazo sababu za rais kuondolewa ofisini baada ya kumpa fursa kujieleza, maseneta watapiga kura kuamua hatma ya rais. Ikiwa thuluthi tatu ya maseneta watapiga kura kuunga mkono kwamba rais aondolewe, rais atavuliwa madaraka kuanzia dakika hiyo kura imepigwa. Lakini kwa sasa mrengo wa Jubilee uko na idadi kubwa kuliko wana CORD ambao huenda wakashindwa kutimiza azma hiyo, ikizingatiwa kwamba bungeni Jubilee inajivunia wabunge 216 huku CORD ikiwa na 133 pekee. Kesi za jinai zinazowakabili rais na naibu wake kule Uholanzi ndizo kichocheo kikuu kinachowasukuma wabunge hao kutaka kuwasilisha mswada huo kwa kile wanachokitaja kuwa ni shughuli ya kuitakasa jina la Kenya katika ramani ya mataifa. Hata hivyo, shughuli hiyo itategemea pakubwa sana idadi ya wabunge katika bunge la taifa na bunge la Senate. Jina langu ni Frank Otieno, KTN Leo, Nairobi.
Kwingineko, wakili Kioko Kilukumi ambaye anayemwakilisha naibu wa rais William Ruto katika kesi yake kutoka mahakama ya Hague huko Uholanzi amechujwa.
Inadaiwa jina la Kilukumi halikuwa kwenye orodha ya mawakili watakaomtetea naibu rais iliyowasilishwa mahakamani. Sasa imebainika kuwa kesi za viongozi wawili, Rais Uhuru Kenyatta na naibu wake, hazitaendeshwa na mawakili kutoka nchini Kenya.
Vilevile Rais Uhuru Kenyatta na naibu wake wanakabiliwa na kesi katika mahakama ya ICC kuhusiana na machafuko ambayo yalitokea humu nchini baada ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2007. Mtazamaji, basi unaendelea kutazama taarifa za KTN Leo, na kumradhi kidogo manake ulimi hauna mfupa, ndio maana pale kidogo nikateteleka nikasema ana harufu, bali ni anaarifu. Tupate baadhi ya taarifa ambazo tumekuandalia kwenye muda usiokuwa mrefu.
Tuliokuandalia: sheria mpya za kunywa na kugema mnazi za zua hisia kali. Michezoni, Kenya kushiriki mbio za mita 3,000 fainali za kinadada.
Kwenye kamusi leo tunaangazia neno zingatia. Ni neno maana sawa na tafakari au wazia. Mfano kwenye sentensi, kijana Salimu aliagizwa kuzingatia wasia wa mzee Busara ili aweze kubadili mienendo yake.
Karibu kwa taarifa za biashara. Hali ya utata sasa inaibuka kati ya wauzaji wa pombe ya mnazi eneo la Pwani na halmashauri ya maendeleo ya mti wa mnazi CDA baada ya halmashauri hiyo kuchukua hatua ya kutoa leseni ya kuuza mnazi sehemu ya Pwani. Baadhi ya kanuni zake ni wauzaji kuwa na kucha fupi, wafunge vitambaa vya kichwa wanapouza mnazi, wavae nguo safi, bila kusahau leseni ya afya nzuri kutoka kwa daktari. Ni pombe ambayo huuzwa sehemu za vibandani almaarufu Mangweni katika mitaa ya sehemu za Pwani. Zipora Karani anaarifu zaidi.
Kutana na Mangi Karisa, mwenyeji wa Pwani, Mgema anayetegemea pakubwa mti wa mnazi kwa mahitaji yake ya kila siku. Pombe ya mnazi, kinywaji ambacho ni maarufu miongoni mwa wapwani.
Mimi nikiwa mmoja wao, tumesomeshwa na hiyo pombe. Baba alikuwa na minazi 18, ilichangia pakubwa katika elimu yetu.
Lakini Mangi, kama wapwani wengine wanaotegemea mmea huu, wanahofu kuwa shughuli zao zitaathirika kutokana na sheria iliyotolewa na Mamlaka ya Maendeleo ya Mnazi nchini ya kudhibiti uuzaji wa pombe ya mnazi kwa kuwataka wawe na leseni na kufuata sheria za usafi.
Yataka utumie glasi. Glasi si ya pombe ya mnazi. Pombe ya mnazi ni mboko.
Kule kusema kuwa wanaweza kuuza vile vile, tumesema watauza vile mpaka Kiwanda ambacho kitakuja cha kutengeneza mnazi iwe weko kwa chupa kama bia.
Kwa mujibu wa mwenyekiti wa bodi ya mnazi, sheria hizi ni muhimu kwani ni ya kipekee ya kuimarisha viwango vya pombe hii ya mnazi.
Hiyo ya majani hari yaho.
Miongoni mwa sheria hizi ni kwamba lazima wauzaji wawe na kucha fupi walizokata, wafunge vichwa vyao kwa vitambara safi, nguo zao vile vile pia ziwe katika hali bora ya usafi, na lazima pia wawe na leseni ya afya kutoka kwa daktari, na pombe hiyo isiuzwe chini ya mti kama kawaida wanavyofanya, na vile vile asilimia ya kileo ndani ya pombe hiyo isipite zaidi ya 5 au 8.
Sasa tumeanza kuhangaishwa kama ndege ambao hawana mtu wa kutua.
Sasa hii nimeambiwa kwamba nitafute mambo ya license, sijui nifanye nini. Hiyo mambo mimi naona kwangu ni shida.
Zipora Karani, KTN Leo, Nairobi.
Mtazamaji, moja kwa moja kwenye meza ya michezo. Wa Kenya ambao wanaoshiriki kwenye mashindano ya dunia nchini Urusi pamoja na wale wa Kenya ambao wanaoishi jijini Moscow wamepokea vyema habari kuwa Rais Uhuru Kenyatta huenda akauzuru mji huo. Rais Kenyatta atakayewasili siku ya Alhamisi baadaye wiki hii anatarajiwa kuizuru kambi ya wanariadha wa Kenya. Mwanahabari Victor Ogali ambaye amekita kambi jijini Moscow anatuelezea zaidi kuhusu ziara hiyo ya rais.
Ikilinganishwa na marais wa hapo awali wa nchini Kenya, Rais Uhuru Muigai Kenyatta ameonyesha kuwa anaenzi wanamichezo na michezo kwa jumla, na tayari Wakenya walioko nchini humo wamefurahishwa na ziara hiyo ya rais.
It will shape the understanding of Kenya by Russians. It will map Kenya to the Russian minds.
We have to invest in sports and in athletics, as you know, because many ministers are here and many countries are investing heavily in their sports because they have found that sports is not just, as I say, it's not just pastime.
Mwanzoni mwa wiki hii wabunge Joseph Nkaissery, David Were, Cornelia Serem na Priscilla Ngenyi walizuru kambi ya timu hiyo.
I'm very impressed with our Kenyan boys and girls. They have performed very well since their arrival in Moscow.
And I think morale is high in the team, and I believe that we are going to do much better.
As a woman, I really want to congratulate women because gold is the one woman got the gold, the other number two women got the silver.
Kufikia sasa haijabainika ikiwa Rais Uhuru Muigai Kenyatta atazuru taifa hili la Urusi, lakini ikiwa rais huyo atazuru jiji hili la Moscow, bila shaka itawapa wanariadha wetu wa Kenya changamoto ambao bado wanashiriki kwenye mashindano haya ya riadha ya dunia. Victor Ogale, KTN, nje ya uwanja wa michezo wa Luzhniki jijini Moscow.
Na mtazamaji, basi kutoka kwenye uwanja wa Luzhniki kule jijini Moscow nchini Urusi, basi tunarudi hapa nchini na tunasema shukran sana kwa kutazama taarifa za KTN leo jioni hii. Mimi naitwa Ali Manzu, uwe na usiku mwanana.
Mimi ni Mary Kilobi, usiku mwema, ungana nasi tena hapo kesho. Kwa heri.